Rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na kwa wale bado hawajabahatika kwa Waislamu kama ndugu zetu hapa, amani ya Mungu iwe nanyi.
Iwe pia
Sifa zote njema zinamstahiki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye hana mfano wake, hakuzaa wala hakuzaliwa, wala hana mwanzo wa siku zake wala mwisho wa siku zake. Rehma na amani zimwendee mjumbe wa Mwenyezi Mungu wa mwisho, naye si mwingine ni Habibi Mustafa Saidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, pamoja na wale waliokuja naye wakaitetea Uislamu. Watukufu wa Islam na wale bado hawajabahatika kwa Uislamu, tumepata fursa tena, si kwa ujanja wetu, bali kwa neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukaweza kufika hapa kwa malengo makuu ya kufunza Uislamu kwa wale bado hawajabahatika kuwa Waislamu, na pia kuwakumbusha Waislamu kwa majukumu ambayo wako nayo mengi na wamefanya kusahau. Malengo yetu si kukejeli mtu wala kejeli dini ya mtu, bali ni kuweka haki mali yake na ile ya batili tukawachana nayo. Leo tutakuwa na mada ambayo ni mada ni nyeti sana, pia ni miongoni mwa mada ambazo zimefanywa mijadala mengi kabisa, mada ambayo inahusiana na Pasaka, kwa sababu leo tunaona watu duniani wanasherekea Pasaka. Nini Pasaka? Nini maana ya Pasaka? Pasaka inamuhusu nani? Je, sisi kama Waislamu mtazamo wetu kuhusu Pasaka ni nini? Na mandugu zetu ambao wametukaribisha tena katika kanisa linapatikana Eastleigh, vile vile tumekuja kuwauliza Pasaka inawahusu? Sasa ili tuweze kujua ukweli, kung'amua uhondo, inabidi tukae chini tuweze kujadiliana na vitabu vifunguliwe, tuweze kujua nini Pasaka, Pasaka ilitoka wapi na inaelekea wapi? Je, sisi Waislamu na wale wote ambao wako ulimwenguni tunafaa kusherehekea Pasaka ama ni mila na desturi ya Warumi na Wayahudi? Bila kupoteza muda, upande wangu wa kulia, wacha nitaanzia upande wa kushoto, wacha nianze upande wa kushoto kwa sababu kuna mmoja ametoka kwa dharura kidogo, akija alafu atajitambulisha. Upande wangu wa kushoto niko na ndugu yangu hapa, amiri wangu wa kundi la Tauhid Islamic Preachers, atajitambulisha alafu baadaye tuweze kuona vile tunaenda. Fale tafadhali washukuru.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wengi wanatufahamu katika mitandao, hata sijui tujitambulishe tena na tena, wanatutambua.
Ni muhimu, ni muhimu.
Naam, kwa majina ni Ustadh Yusuf Wambogo. Wengi wanatuona katika channel ya Tauhid Islamic Preachers ikiwa chini ya neno ya Yusuf Dawa Kenya. Yusuf ndio mimi mwenyewe hapa, na nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia kuwa dai ambaye anafanya dawa sasa ni mwaka wa 20.
Kabisa. Naam.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Naam.
Na upande uko kushoto kwangu kwa mbali kidogo anapatikana tena mwalimu mwingine. Jitambulishe sasa. Mwalimu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Na wale wasiokuwa Waislamu, amani ya Mungu iwe pamoja nanyi. Na mimi hapa ni Hussein Mwenja, niko hapa nimewakilisha pande ya kusoma. Alhamdulillah, thawabu tunagawanya hivyo.
Naam, naam. Upande wangu wa kulia anapatikana rafiki yangu, kwa sababu wanasifiwa Wakristo kuwa ni rafiki wa Waislamu, naye si mwingine ila ni mchungaji, tena anaeleweka sana, anajulikana sana kwa hii shughuli za mijadala. Karibu.
Asante. Kwa majina ni Joseph Maina, na tunashukuru tumepatana hapa Eastleigh tena Na ndugu zetu wa Kiislamu hapa katika mambo ya kufikishiana ukweli wa Mwenyezi Mungu. Na kama vile ametangulia kusema ni kwamba kwanza mimi ni mwanafunzi katika shule ya theolojia, na pili pia niko katika kazi ya apologetics ya kuweza kufikishia Wakristo na Waislamu kwa nini tuamini na kwa nini tutetee imani. Tumepatana tena kwa sababu ya mada nyingine, na ninajua kama vile tutaendelea tutaweza kuwaelewesha Waislamu mambo haya. Lakini pia kwa ufupi ni kusema ni mambo ya amani, ya kwamba Wakristo na Waislamu kama vile nasema mambo mengi siku nyingi wanaweza wakaketi pamoja na waongee bila kuvurugana na bila vita. Unajua haya mambo yanafanyika Kenya sana. Nchi zingine huwezi ukapata hiyo nafasi. Na kama vile mnajua kuna pahali watu wanapigana vita za kidini. Lakini Kenya tumerehemewa na Mwenyezi Mungu, tunaweza tukaketi na tujadiliane. Kwa hivyo sisi wote pahali tuko tunatazama, tuchukue huu mfano. Tukae chini Wakristo na Waislamu, tuongee mambo ya dini na tukue marafiki, tusikosane. Asante.
Aya, huyo alikuwa ni mchungaji anaitwa Pastor Joseph Gatimu. Upande wangu tena wa kulia zaidi yuko mwingine tena, ajitambulishe.
Ya mimi nashukuru sana kwa sababu ya sisi wote kuwa hapa. Naitwa Yusufu Kuoma na mimi nimeokoka, Kristo ni Bwana wa maisha yangu, na napenda kufanya mijadala na ndugu zetu Waislamu kwa sababu wao pia ni wanadamu, na kama vile kaka yangu ametangulia kusema ni kwamba lengo letu kubwa ni kuhakikisha kuna amani na watu wanajadili neno lake Mwenyezi Mungu bila uhasama, ya kwamba tunaweza kaa pamoja, tunaweza sherekea. Na hata hapa mahali ambapo tuko EASTLEIGH Fellowship Center tunasema kwamba lengo letu kubwa ni kuleta kukua mwangaza wa neno lake Mwenyezi Mungu katika jamii. Kwa hivyo naamini kwamba tunapojadili na ndugu zetu Waislamu na kukaa pamoja na kufanya shughuli zetu pamoja, basi yule ambaye atasikia kwamba ameguzwa na neno la Mungu katika Biblia au yule ataguzwa na Qur'ani, basi nawapatia uhuru, kwa sababu kuna uhuru wa kufanya uamuzi kila mmoja vile unavyosikia. Pia ni mzuri kufuatilia, kuelewa kila jambo ambalo tunasema. Kwa hivyo ningesema karibuni na karibuni tena.
Naam, tunashukuru sana. Sasa leo vile tumesema kwamba kwa utangulizi tumesema kwamba Pasaka ndiyo mada ambayo itakuwa inazungumziwa. Mada hii itatolewa kwa dakika 15, watazungumza mandugu zetu, marafiki zetu wa Kristo. Kisha baadaye tutaingia upande wa Uislamu, watazungumza dakika 15. Kisha baadaye kuna dakika 10 na dakika 10. Kisha baada ya hapo kuna swali upande moja na swali upande moja. Labda mbele mbele huku kutakuwa kuna marekebisho, tutarekebisha. Lakini kwa sasa, kwa vile sitaki nichukue muda, sitaki nipoteze wakati, nitawakaribisha marafiki zetu waweze kuanza, kwa sababu wao ndio wametukaribisha. Kwa hiyo wao ndio watakuwa wenye kufungua mada na tuweze kujifunza. Faliyatafadhal mashkuran, inshallah.
Asante kwa nafasi. Kama vile tumeweza kusikia ni kwamba mada ambayo tuko nayo mbele yetu leo ni Pasaka. Tukauliza Pasaka ni nini? Umuhimu wa Pasaka uko wapi? Haya ndio maswali ambayo tutakuwa tukiangalia. Tuangalie, je, Yesu amefuata hii Pasaka? Kwa sababu sisi tunasema sisi kama Wakristo ambaye tunafuata ni Yesu. Je, Yesu mambo ya Pasaka anasema vipi? Je, sisi Wakristo tuiweke Pasaka ama kama vile maandiko yatatolewa hapa itasemekana Pasaka ni sikukuu ya Wayahudi. Sasa sisi tufuate ama tuachane nayo? Na je, kama vile mwalimu ametangulia pia kuuliza, hii Pasaka je, ni mila ya Warumi ambao tulikuwa tunasema ni mapagani, ama ni kitu ambacho ama ni fundisho ambalo linapatikana ndani ya Biblia? Haya ndio mambo ambayo tutangeweza kusema. Kwa hivyo tukiangalia kwanza neno Pasaka kutoka kwa Kiebrania ambayo tutapata ni Pesach, ama katika Kiyunani Pesaka, maana yake tunasikia ni kwamba maana Pesaka pia hutumika kwa kondoo aliyetolewa kama dhabihu usiku wa Pasaka. Tunasema Pasaka kwanza, kama vile mwalimu atatangulia kutusomea hapa, Tutaingia kwa maandiko kidogo. Ni ule usiku ambao Mwenyezi Mungu aliwaokoa wana wa Israeli kutoka Misri. Tunasema kama vile maandiko yatasoma, alisema mtamchinja mwana kondoo pahali kisha mtaweka damu yake katika mlango. Nikipita usiku ule malaika wa kifo akiua watu, nitakapopata damu hapo hakuna mtu atakufa. Kwa hivyo hii ni siku ya ukombozi kutoka kwa Misri, watu wakiingia mahali pale Israeli. Ilikuwa inafanywa siku ya 14 katika mwezi wa kwanza katika kalenda ya Wayahudi. Na ukiangalia katika ile kalenda yao, ukiingia ule mwezi wa Nisan, ndio utakuta hapa sisi tuko March ama April, kwa sababu kalenda kama vile tunajua, hata sisi sasa tukisema tuko April, Waislamu wako mwezi mwingine, haziendani. Hiyo ni mambo ya kalenda. Lakini kama vile tumesema, kitu cha muhimu kabisa ni ujue ya kwamba Pasaka ilikuwa inatuonesha kuna atakayekuja kuokoa watu. Kwa hivyo mwalimu, ningeomba tuanze katika kitabu cha Kutoka, anza 12 andiko lake la kwanza. Kuna maneno ambayo ningetaka akisoma tuweze kuyafuatilia. Tuanze mwalimu.
Yasema hivi, Kutoka 12 kuanzia 1.
Ndiyo. 12. Safi.
Bwana akamwambia Mose na Aroni katika nchi ya Misri, mwezi huu utakuwa mwanzo wa miezi kwenu, yaani mwezi wa kwanza wa mwaka wenu.
Ndiyo. Yes. Sawa.
Waambie jumuiya yote ya Israeli kwamba katika siku ya 10 ya mwezi huu kila mtu atatwaa mwana-kondoo mmoja kwa ajili ya familia yake.
Sawa. Sawa. Asante. Neno la kwanza ningetaka Waislamu pia waandike pale ni mwana kondoo. Haya maneno yote tutakuja kuyalinganisha na kazi ambayo Yesu amekuja kufanya, ama Pasaka inatuhusu vipi na Yesu amekuja kukamilisha aje ama kutimilisha Pasaka. Kwanza tumesikia mwana kondoo, tuende mwalimu.
Mwana kondoo.
Safi.
Okay? Ikiwa kila mtu atatua mwana kondoo mmoja kwa ajili ya familia yake, mmoja kwa kila nyumba.
Safi.
Ikiwa nyumba yoyote ina watu wachache wasioweza kumaliza huyo mwana kondoo mzima, nyumba hiyo itabidi ishirikiane na nyumba ya jirani na wa karibu.
Sawa.
Baada ya kuzingatia idadi ya watu waliomo, mtaangalia ni kiasi gani cha nyumba kitahitajika kulingana na mahitaji ya kila mtu. Wanyama mtakaowachagua lazima wawe wa kiume wa umri wa mwaka mmoja, wasiokuwa na dosari.
Safi.
Mwaweza kuwachagua kati ya kondoo au mbuzi.
Sawa. Nikisimamia hapo mwalimu, kuna mambo ambayo yametajwa matatu ya muhimu sana. Kwanza mwalimu ametaja jina mwana-kondoo. Huyu mwana-kondoo ambaye tunasikia katika Kutoka 12, haya ni mambo ya Musa, ndiyo atakayechinjwa. Na huyu mwana-kondoo lazima akuwe wa kiume, hiyo ni ya pili. Tatu ambayo ni muhimu ni kwamba huyu mwana-kondoo asiwe na dosari. Yaani tunasema, najua Waislamu wanafanyanga ibada ya kuchinja, na yule mnyama ambaye anachinjwa, kitu ya kwanza wanaangalia ni asikuwe na dosari. Hauwezi ukaenda katika ile kuchinja na mnyama ambaye hana jicho ama mguu wake umevunjika. Lazima awe hana dosari ili aweze kutosheleza ile sadaka ambayo inaweza kutolewa. Tuendelee mwalimu, anzia 7.
6. Tunzeni wanyama hao mpaka siku ya 14 ya mwezi, ambapo lazima watu wa jumuiya yote ya Israeli wachinje wanyama hao wakati wa jioni.
Ndiyo. Safi.
Ndipo watakapochukua baadhi ya hiyo damu na kuipaka kwenye vizingiti vya juu na miimo ya milango ya nyumba ambamo watakula wanakondoo hao.
Safi.
Usiku huo huo watakula nyama iliyookwa kwenye moto pamoja na mboga chungu za majani na mikate isiyotiwa chachu. Msile nyama mbichi wala iliyochemshwa, lakini iwe imeokwa kwenye moto, kichwa, miguuni na nyama zake za ndani. Msibakishe nyama yoyote mpaka asubuhi, nazo kama zitabakia mpaka asubuhi lazima mziteketeze kwa moto. Hivyo ndivyo mtakavyokula. Mtajifunga mikanda viunoni, mtakuwa mmevaa viatu vyenu miguuni.
Na kushika fimbo zenu mkononi mwenu, mle kwa haraka, hii ni Pasaka ya Bwana.
Safi.
Usiku huo huo nitapita katika nchi yote ya Misri na kumuua kila mzaliwa wa kwanza wa wanadamu na wa wanyama, nami nitahukumu miungu yote ya Misri. Mimi ndimi Bwana. Damu itakuwa ishara kwa ajili yenu ya kuonyesha nyumba ambazo mtakuwemo, nami nitakapoiona damu nitapita juu yenu, hakuna pigo la uharibifu litakalo waguza ninyi nitakapoingia Misri.
Asante. Maandiko yamesomwa. Andiko ni kubwa kabisa hadi tafuta 46. Kisha tukasikia mwana-kondoo atachinjwa na ile damu itapakwa katika milango. Na Mwenyezi Mungu anasema atakapopita pale usiku akiangamiza mzaliwa wa kwanza katika kila nyumba ya Wamisri, watu ambaye hawataangamizwa ni wale ambao damu itapatikana katika milango ya nyumba zao. Kisha wameambiwa hii Pasaka, tumesikia neno Pasaka kutoka pale ndani. Hii pia sasa inatusaidia kujua ya kwamba sio mila za Warumi tunafuata, tunafuata mambo ambayo Mwenyezi Mungu amezungumza kupitia kwa Musa. Kwa hivyo hakuna fundisho linaweza likakuja kusema Pasaka ni mila ya Warumi. Mwenyezi Mungu anasema itakuwa ni mila ya milele na milele Pasaka. Yaani Pasaka haiwezi kusema, huwezi kukuja kusema iko na mwisho. Mwalimu, nipe andiko la 46 kisha sasa tuende katika New Testament. 46 inasema nini?
46.
Ndiyo.
46 asema hivi: sharti iliwe ndani ya nyumba, msichukue nyama yoyote nje ya nyumba hiyo, msivunje mfupa wowote.
Safi.
Jumuiya yote ya Israeli ni lazima waidhimishe Pasaka hiyo.
Asante.
Mgeni asiyeishi miongoni mwenu ambaye anataka kuadhimisha Pasaka ya Bwana ni lazima wanaume wote waliomo nyumbani mwake wawe wametahiriwa, ndipo aweze kushiriki kama mzawa.
Asante. Kwa hivyo tunaambiwa kwanza huyu mwanakondoo wa Pasaka ambaye kama vile tumesema Pasaka ya Musa ilikuwa inatuonesha Yesu atakavyokuja kufanya kazi yake atakayokuja kufanya katika dunia. Yaani ule ulikuwa ni kama unabii ya kwamba ile Pasaka inakuja kutimilizwa mambo yote katika Yesu. Tunaambiwa kwanza asivunjwe miguu, yaani aliwe bila mifupa yoyote kuvunjwa. Tena tunaambiwa watu wowote, ilikuwa ni Pasaka ya Waisraeli, lakini tunaambiwa kama kuna mtu wa nje ambaye angetaka kuingia katika hii Pasaka, kitu ya kwanza ilikuwa lazima huyu mtu awe ametahiriwa. Sasa tuende katika Agano Jipya, mwalimu. Ukisoma Yohana 1:29, tuangalie sasa Yesu na yeye amekuja kutimiliza vipi mambo yote ya Pasaka. Yohana 1:29. Kwanza tumeambiwa atakayechinjwa ni mwanakondoo. Yohana anasema vipi?
Nasema hivi Yohana 1:29.
Safi.
Siku iliyofuata Yohana alimuona Yesu akimjia akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu.
Asante. Sasa mwanakondoo ambaye tumesikia Pasaka katika Kutoka 12, huyu mwanakondoo anakuja kuokoa wana wa Israeli katika dhambi ambayo ilikuwa temporary salvation, ilikuwa tu ni kuokolewa kwa dakika kidogo. Lakini sasa hapa tumekuja kusikia Yesu amekuja kama mwanakondoo wa Mungu, na sio kuchukua dhambi ya Israeli, bali ni kuchukua dhambi ya watu wote. Yohana 8:36, mwalimu, inasema vipi? Kwanza tumesikia ni mwanakondoo, ya pili nayo inasema vipi?
Yohana 8:36.
8:36. Yes, Yesu anasema vipi?
36
Ndio tujue ametimiza vipi kuwa yeye ndio mwanakondoo wa Pasaka, na sasa atupatie ruhusa sisi kama Wakristo kuweza kusherehekea Pasaka. Inasema vipi?
nasema hivi, hivyo mwana akiwaweka huru mtakuwa uhuru kweli.
Yes. 46 inasema vipi? Natafuta hii, nani ananishuhudia dhambi? 40.
46.
Yes.
Je, kuna yoyote miongoni mwenu awezaye kunithibitishia kuwa mwenye dhambi?
Good. Ya pili tukasikia mwanakondoo ambaye alikuwa anatolewa lazima angekuwa hana dosari mbele za Mwenyezi Mungu. Yesu anakuja anasema Nani anaweza akanishuhudia mimi dhambi? Waraka wa kwanza wa Petro mwalimu 1:18. Tusikie vipi Yesu anakuja kutimiza haya mambo. Ukisoma katika kitabu cha Mathayo 26:17 ni kwamba Yesu ameiweka Pasaka. Yaani sisi tukisema tunafuata Yesu, lazima ufuate Yesu na utimize mambo ya Pasaka. Kwa sababu ukisoma Mathayo 26:17 hadi 19 ama Luka 22:14, Yesu na wanafunzi wake Pasaka wamefuata. Tuende.
Waraka wa kwanza wa Petro 1:18 asema hivi: kwa maana mnafahamu kwamba mlikombolewa kutoka katika mwenendo wenu usiofaa ambao mliurithi kutoka kwa babu zenu, si kwa vitu viharibikavyo, yaani kwa fedha na dhahabu, bali kwa damu ya dhamana ya Kristo, kama ile ya mwana kondoo asiye na dosari wala doa, yeye aliwekewa hayo kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, lakini akadhihirishwa katika siku hizi za mwisho kwa ajili yenu, ambaye kwa yeye mnamwamini Mungu aliyemfufua kutoka kwa wafu akampa utukufu, ili imani yenu na tumaini lenu liwe kwa Mungu.
Ndiyo. Ndiyo. Yes. Mhm. Mhm. Yes. Mhm. Mhm. Asante. Mhm. Asante. Mhm. Waebrania 9:22. Waebrania 9:22. Alafu pia tuende kwa Wakorintho. Tunaambiwa wale wana wa Israeli, Mungu alichokuwa anaangalia ni damu. Akiona damu ya mwanakondoo, hakuna mtu ambaye alikuwa ndani ya hiyo nyumba angeweza kukufa. Hapa kisha Petro anakuja anatuambia ya kwamba sisi ambaye tunaamini Yesu tumekombolewa, lakini sio kwa sababu ya damu ama mambo ya dhahabu na mambo mengine. Tunaambiwa ni kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya damu ya Yesu. 9:22. Waebrania inasema vipi?
9:22 yasema hivi: kwa kweli sheria hudai kwamba karibu kila kitu
Mhm. Mhm.
kitakaswe kwa damu, wala pasipo kumwaga damu hakuna msamaha wa dhambi.
Sawa. Mhm. Yes. Yaani tumeambiwa katika mambo ya Pasaka kitu tunafaa kuelewa kutoka Pasaka ya Musa hadi Pasaka ambayo tumekuja katika Agano Jipya, kitu cha kwanza ni msamaha wa dhambi. Kitu cha pili ambacho tunaangalia pale ni ukombozi ama kuokolewa. Mungu ameona damu katika nyumba ya wana wa Israeli, hakuna Mwisraeli ambaye alikufa. Ukombozi ambao ulikuwa mahali pale na msamaha wa dhambi. Kisha mwalimu unisomee waraka wa kwanza wa Korintho wa kwanza 5:7 hadi 8 niweze kufungia mahali pale.
Wakorintho wa kwanza
5:7. Wakorintho wa kwanza 5:7 niweze kufungia mahali pale.
5:7
Tukaambiwa ya kwamba huyu mwanakondoo atakapochinjwa na atakapoliwa msivunje mfupa wowote. Hizi habari ukisoma Yohana 19:31 utazipata ya kwamba aliposulubiwa Yesu, wale Warumi walipokuja kuvunja miguu ya wale wevi wawili ili wafe haraka, walipofika kwa Yesu walikuta amekwisha fariki.
yasema hivi: ondoeni chachu ya kale ili mpate kuwa donge jipya, kama vile mlivyo hamukutiwa chachu.
Anasema vipi mwalimu? Mhm.
Kwa maana Kristo mwana kondoo wetu wa Pasaka amekwisha tolewa kuwa dhabihu.
Mhm. Mhm. Safi.
Kwa hiyo tusiadhimishe sikukuu hii. Kwa hiyo tusiadhimishe sikukuu hii kwa chachu ya zamani, chachu ya nia mbaya na uovu, bali kwa mkate usiotiwa chachu, ndio weupe wa moyo na kweli.
Mhm. Asante. Naona hata wakati wangu umeisha, nataka kusimamia mahali hapo. Asante.
Okay, huyo alikuwa ni rafiki yetu ama upande wa Kristo. Wametoa hoja zao kwamba Pasaka inatufaa sisi. Mwalimu, upande wa Uislamu, vipi habari hizi unazielewa ama ni pauko pakawa?
Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam.
Na kwa wale ambao sio Waislamu, amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nanyi. Kwanza, jambo la mwanzo kabisa, nimeona kama mwalimu wa Kikristo alikuwa bado hajajitayarisha, hajajipanga vizuri katika hii mada Kwa sababu nimeona amejaribu kuweka viraka kwa nguo jipya na kujaribu kuchukua huku na huku kuweza kufix pamoja. Yaani huyu anajaribu kuchukua hii spare part ni ya lori, anataka kufix kwa Probox. So kazi amefanya nzito sana hapa namna nilivyomuona. Kwa sababu baada ya kuelezea kidogo Pasaka ya Musa, ameifanya ni kwamba ni mfano wa Yesu Kristo. Na hili ndilo tuna expect kila wakati kwa Wakristo. Chochote utakachopata, ukisikia mkate itakuwa ni Yesu, ukisikia stima itakuwa ni Yesu. Anything will be Jesus. So sasa inabidi Pasaka kwao iwe ni Yesu, lakini Pasaka aliyotusomea ilisema ni kondoo. So inabidi Yesu apewe sifa ya mwanakondoo, lakini anasahau kwamba sifa hii ya mwanakondoo wa Pasaka kwanza ni wa kiume. Sawa, Yesu ni wa kiume, si mwanamke. Tena mwanakondoo mwenye kuchinjwa mwenyewe ana mwaka mmoja. Yesu alikuwa na miaka ngapi? 33. Vipi utafananisha Pasaka ya Musa na Yesu? Na Pasaka ya Musa anachinjwa kondoo wa mwaka moja na Yesu alikuwa na miaka 33. Pia huyu Pasaka lazima aliwe na watu waliotahiri. Sasa hii kuna ndugu zetu samahani kutoka Nyanza na Western hawakati
Western huko Western ya Tanzania na Nyanza ya Tanzania.
kule hawakati.
Hawakati.
So ina maana wao hawafai kusherehekea nini? Pasaka. Nyingine, sisi katika msimu huu wa Pasaka ambao tuko ndani yake, tunawaona wanatembea na miti ya mitende. Mchungaji hajatuambia kwa nini wanatembea na haya matawi ya mitende, nayo yanahusu nini katika Pasaka. Alafu yeye katuambia tu Pasaka ni mwanakondoo, lakini Pasaka si mwanakondoo. Pasaka ni kile kichinjo, kuchinja, ile sherehe ya kuchinja ndiyo Pasaka, na ndio inaitwa the Passover.
Ile sherehe ile.
Tena Biblia imeanza vizuri, imesema nini? 12:1, na naingilia mahala alipoingilia. Alafu amesema Wayahudi wana mwezi wao, ambao huo mwezi wa Wayahudi wa kwanza ndio mwezi wa tatu ama wa nne kwa hawa, kama vile Waislamu wana mwezi wao, lakini akasahau mwezi wa Kiislamu na mwezi wa Kiyahudi unapelekana pamoja, kwa sababu Pasaka kwa Wayahudi walifanya mwezi wa Nisani ama mwezi wa Abibu, ambao ni mwezi wa kwanza katika kalenda, sawa sawa na Pasaka na the Passover ile ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alifundisha katika Suna, tufunge siku ya 9 na 10 ama siku ya 10 na 11, kuadhimisha nini? Kile kitendo cha Nabii Musa alayhi salatu wasalam
Ile alikuwa anafunga.
kutoka pale katika mji wa Misri mpaka Kanaani.
Kutoka Misri mpaka Kanaani.
Hiyo ndio inaitwa the Passover. So Mtume akawa anafunga siku ya 9 na 10 ama 10 na 11 katika mwezi wa kwanza katika kalenda ya Kiislamu unaojulikana kama Muharram. So kama Pasaka tukirudi kuirejelea mpaka katika Uislamu tutakuta kwamba inaeleweka ilikuwa mwezi wa kwanza ambao katika kalenda ya Kiislamu ni mwezi wa kwanza na katika kalenda ya Kiyahudi ni mwezi wa kwanza. Hii yenu ya mwezi wa nne mlitoa wapi? Hajatueleza vizuri.
Atatuambia.
12:1.
Inasema kitabu ni cha Kutoka 12:1.
Naam. Aha.
Bwana akanena na Musa na Haruni katika nchi ya Misri akawaambia, mwezi huu utakuwa mwanzo wa miezi kwenu, utakuwa ni mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Semeni na mkutano wote wa Israeli mkawaambie, siku ya 10 ya mwezi huu
Aha. Kwa sababu ndio wakati wa matayarisho. Siku ya 10 ya mwezi wa kwanza.
kila mtu atatoa mwanakondoo kwa hesabu ya nyumba ya baba zao, mwanakondoo kwa watu wa nyumba moja.
Aha. Aha. Ndio. Huyu mwanakondoo ni kwa watu wa nyumba moja. Aha.
Na ikiwa watu wa nyumba ni wachache kwa mwanakondoo, basi na yeye na jirani yake aliye karibu na nyumba yake na watoe mwanakondoo mmoja.
Aha. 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 Unaona? So mwanakondoo mwenyewe kwa sababu ni wakuliwa, lazima muhesabu watu wa nyumba.
Kama ni nyumba ya Hamisi, tunajua kama Hamisi cameraman pale wanatafuna mbuzi wanamaliza, unaona, lazima yeye atachukua mmoja, eh?
Yeah.
Lakini ukienda kwa kina Hussein kule hawajiwezi, mpaka washirikiane na Yusufu wa kule waweke mwanakondoo mmoja, sawa?
Ako peke yake. Mmoja.
Ehe, teremka chini.
Kwa kadri ya hesabu ya watu, kwa kadri ya ulaji wa kila mtu.
Ehe. Kulingana na vile mtu anakula, sio kula kwa Hamisi sio sawa sawa na kula kwa Hussein.
Kabisa.
Hamisi anatafuna si mchezo. Teremka chini.
Ndivyo mtakavyofanya hesabu yenu kwa yule mwanakondoo.
Ndio.
Mwanakondoo wenu atakuwa hana ila.
Ehe. Kwanza amesema vizuri, Waislamu wanajua mambo ya kuchinja, kwa sababu katika Dhulhijja Waislamu wanachinja kondoo, mbuzi, ngamia, na ng'ombe, na yule anatakana awe hana hila, hajakatwa sikio, hajakatwa mkia, hana alama yoyote, hajachoka, si mchovu, si mzee.
Hajaletwa ati amechoka sana.
Unajua na wengine wanataka kuchinjia Mungu ile kitu imechapa. Teremka chini.
Inashuka na kusema mume wa mwaka mmoja.
Ndio. Tena huyu atakuwa ni mume wa mwaka mmoja. Ndio nikasema Yesu kama ni mwanakondoo, basi kachelewesha, walichinja kondoo mzee, kwa sababu alikuwa ni mume wa miaka 33 Yesu.
Sana.
Lakini kondoo ambaye anafaa kuchinjwa ni mume wa mwaka mmoja, nyama soft. Alafu sijui Yesu anachinjwa mfanyie nini? Maana wa Pasaka anachinjwa tukule. Unaona sasa? Watatuambia Yesu anachinjwa wafanye nini? Teremka chini.
Inashuka na kusema mtamtoa katika kondoo au katika mbuzi,
Atatoka katika kondoo au katika mbuzi.
nanyi mtamweka hata siku ya 14 ya mwezi ule ule,
Ehe. Mungu amepanga vizuri sikukuu yake. Amepanga siku ya 14 ya mwezi ule ule wa kwanza. Ehe.
na kusanyiko lote la mkutano wa Israeli watamchinja jioni.
Tena anachinjwa jioni. Sasa swali, Yesu kachinjwa, kasulubiwa? Hapa kuna kazi. Atachinjwa jioni. Sasa sijui Yesu kama kakatwa kichwa, na kama kakatwa kichwa watatuambia nani kamkata. Maana siku zote Wakristo wanatuambia Yesu alisulubiwa msalabani kwa ajili ya dhambi zao. Sio leo itakuwa kizungumkuti wakisema Yesu kachinjwa. Maana kondoo, yani Pasaka ni kichinjo. Hauendi kusulubu kondoo, unamchinja. Teremka chini.
Inashuka na kusema nao watatoa baadhi ya damu yake na kuitia katika miimo ya miimo miwili na katika kizingiti cha juu katika zile nyumba watakazomla.
Ndio. Aha. Aha. Ndio. Ndio.
Watakula nyama yake usiku ule ule.
Kwanza Pasaka ni sikukuu ya usiku. Hapa kutoka Ijumaa tuna amani. Ni Pasaka. Toka Ijumaa makazi yamefungwa yote mpaka Jumatatu hadi tuko holiday ya nini?
Pasaka.
Pasaka.
Na kumbe Pasaka ni sikukuu ya usiku. Tena usiku moja. Sasa hii yenu ya siku nne mlitoa wapi? Hapa kuna kibarua. Teremka chini.
Watakula nyama yake usiku ule ule,
Nyama ya Pasaka kwanza hailali, inaliwa usiku ule ule. Yaani lazima mmalize ile nyama huo usiku. Sasa sijui kama Yesu alikula ama walimfanya nini, maana kama Yesu ndiye Pasaka watatuambia kafanywa nini. Ehe.
imeokwa motoni,
Tena nyama ya Pasaka haikuliagwi fry.
Unatupa huko tu.
Unaweka ndani ya nini?
Ya moto.
Ya moto.
Na kila kitu.
Nyama choma.
Na kila kitu.
Matumbo, kichwa, kila kitu. Nyama ya Pasaka ni nyama choma. Bishop hapa Bwana Evangelist Gatimu, ili akule Pasaka anaenda kununua nyama kilo. Nyama ya Pasaka inunuliwi bushari bana. Ungekuwa umechinja kondoo ama mbuzi, teremka chini.
na pamoja na mkate usiotiwa chachu.
Alafu anakuliwa na mkate usiotiwa chachu, yani chapati ambayo haijawekwa baking powder.
Aiwa.
Hauwezi kukula na Broadways ama Super Loaf. Anataka chapati. Nyama ya Pasaka, nyama choma alafu na chapo. Wewe teremka chini, naiona hapa mbele yangu.
Tena pamoja na mboga zenye uchungu.
Ndio. Tena anakuliwa na boga zenye uchungu.
Wakina Saga.
Saga sisi kwa Kikuyu tunasema madhoroko, kuna ingine tunaita madhoroko.
Huwezi ushika ile.
Ile inapikwa alafu inatiwa maziwa. Unaona? Ili kupunguza uchungu uchungu vile.
Alafu inakuliwa na sima.
Unakula subiri na ugali wa?
Inakuwa na nywele mzuri sana kwa kupunguza sukari katika mwili. Teremka chini.
Inazidi na kusema sile mbichi
Ndio. Nyama ya Pasaka hailiwi bichi.
wala kutokoswa majini,
Wala usikule arosto. Wachana na arosto. Usikule nyama ya chemsha. Inatakikana iwe nyama choma.
bali imeokwa motoni kichwa chake pamoja na miguu yake
Ndio. Yote mpaka miguu kula na kichwa yote, yote kula.
na nyama zake za ndani,
Matumbo yote kula, matua da yote kula.
wala msisanze kitu chochote hata asubuhi.
Hata ile.
Unakula kila kitu, usibakishe kitu chochote.
Hata kama
Hata asubuhi, bali kitu kitakachosalia hata asubuhi mtakichoma kwa moto.
Ndio. Ukibakisha hata kama ni maini, unaacha moto, unachoma ile maini, inakwisha, inakuwa vumbi. Haikuliwi tena nyama ya Pasaka kukishafika asubuhi.
Tena mtamla hivi.
Tena nyama ya Pasaka ina masharti ya kula, huwezi kula vile tu unafikiria. Mtamla hivi,
Tena mtamla hivi, mtakuwa mmefungwa viuno vyenu,
Mtamla hivi, lazima uchukue kamba. Na hawa naona ni Pasaka hawajafunga viuno. Lazima utafute kamba ufunge kiuno vizuri.
mmevaa viatu vyenu miguuni
Pasaka hakuna kukalia mkeka. Lazima uvae viatu. Tena ikiwezekana gumboot wakati unakula Pasaka. Teremka chini.
na fimbo zenu mikononi mwenu,
Tena ajabu, lazima ukuwe na fimbo katika mkono wako wakati unakula Pasaka.
Asante.
nanyi mtamla kwa haraka.
Tena nyama ya Pasaka tumbukia ndani, ndani, haraka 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 haraka.
Akiwa moto moto.
Ni Pasaka ya Bwana.
Hiyo ndio Pasaka ya Bwana.
Hiyo ni funny clip hiyo.
Hiyo ndio Pasaka.
Tutafanya bidii tuact tuone.
12:43, sheria ya Pasaka.
43 hapo hapo, hii hapa inasema, Bwana akawaambia Musa na Haruni,
Ndio. Mungu akawaambia Musa na Haruni,
amri ya Pasaka ni hii, mtu mgeni asimle.
amri ya Pasaka ni hii. Kama hawa ni wageni, hawa wengine ni Wakisii, wengine Wakikuyu.
Si Wayahudi.
Sio Wayahudi, wageni hawafai kula Pasaka. Ndio.
Lakini mtumishi wa mtu awaye yote aliyenunuliwa kwa fedha, ukisha kumtahiri, ndipo hapo atamla Pasaka.
Akishafanywa nini? Kwanza lazima akatwe ndio akule Pasaka. Je, Yesu alikula Pasaka ama hakula? 12:14 Marko namalizia hapo. Alafu watu waambie Yesu naye alikula Pasaka akisherehekea nini? Maana yeye mwenyewe alikuwa Myahudi, Yesu mwenyewe kula Pasaka usiku huu. Teremka chini. Ndio, 12:14.
12:14. Swadakta ninayo hii hapa inasema hata walipofika walimwambia.
Na ile. Ndio. 12:4, 12.
14:12.
Harakisha muda wangu ndio huo.
Haya, swadakta ninayo 14:12 hii hapa inasema, hata siku ya kwanza ya mikate isiyochachwa, walipoichinja Pasaka,
Ndio. Wanafunzi walipochinja Pasaka.
wanafunzi wake wakamwambia.
Wanafunzi wamechinja Pasaka, baada najua Pasaka ni kichinjo.
Yes.
Yaani Petro kachinja mbuzi, Yohana kachinja mbuzi, hawa wanataka kuchinja Yesu. Teremka chini.
Ajabu sana, ni wapi utakapo tuende tukuandalie uile Pasaka?
Ndio. Ndio. Unataka twende tukuandalie wapi ili uile Pasaka?
Akatuma wawili katika wanafunzi wake akawaambia, nendeni zenu mjini,
Maana Yesu alikuwa sonko, alikuwa na nyumba moja self contained kama Yusufu. Mimi niko na nyumba self contained, inauma sana. Teremka chini.
Self container ama ni
Ndio.
Atakutana nanyi mwanaume amechukua mtungi wa maji, mfuateni. Na popote atakapoingia mwambieni mwenye nyumba, mwalimu asema, ki wapi chumba changu cha wageni?
Ndio. Ndio.
Ni ile Pasaka humo?
Maana mwenye nyumba, Yesu alikuwa na nyumba moja ya asili kama Yusufu pale. Anataka kula Pasaka yeye na wanafunzi wake. So Yesu kala Pasaka na wanafunzi walichinja, ilikuwa ni kichinjo. Nadhani kwa ajili ya muda nitakomea hapo. Namuona Evangelist Gatimu anasikia raha.